Perhaps he's wishing me to take over Mombasa one day. Because I belong in Nyali, but when I get such blessings, why not? I will say yes to everything. Your Excellency, I'm very happy today. While I was seated there, we fought for Mombasa big time. And when I was sitting there, I was thinking about this place. This place was one of our tallying centers for many years. And this place now is taking the great children of Mombasa County, or Coast Region at large, and making sure that they have jobs to do. While the children of the poor back in Nairobi are being used to throw stones, we are going to use ours to give them jobs and serve this country. Kwa hivyo mimi na furaha sana when I see that more than 500 young men and women today have jobs. Na nimesikia mshahara yenu iko mzuri sana. Perhaps I might try to do something with seafarers. Nione kama nitapata hizo. So I'm really happy to see this, and I believe with many more to come through the government's agenda of creating jobs, we will make sure that we wipe out all the young and men and women who are being used badly outside there and give them jobs so that they can be able to come back and serve this great country of ours. Nikimalizia, this is your day, this is not my day. Nikimalizia ni kuwataka nyinyi vijana, mkienda pale kazini muwekeze vizuri, msiende kucheza. Hiyo mshahara yenu ni mzuri, muende muwekeze ili murudi kujisaidia hapa nyumbani na kujenga hii taifa. Usijisahau anasa ya dunia ikakuchukua. Na mimi nataka kutoa kongole kwa vijana wa Pwani, kwa sababu tumewaambia muwe na subra. Serikali iliyo mamlakani ni serikali ambayo tulitembea nayo tukasema ya kwamba itusaidie kwanza kuregesha mali yetu, na imeregesha bandari, na hii ni mara ya tatu ama nne Mheshimiwa Naibu wa Rais umetembea hapa Pwani na umekuwa nasi katika zoezi la kuhakikisha gurudumu la Pwani linaenda sawa kabisa. Kwa hivyo Your Excellency, nitakuomba siku nyingine ukirudi hivi utilie mkazo wa masuala ya dawa za kulevya. Hawa watu mimi ningeulizwa ningesema wanyongwe, kwa sababu wameua watoto wetu. Sisemi wale ambao wanatumia wale mnaita mateja, ninasema wale ambao wanauza hizi dawa za kulevya kuangamiza maisha ya watoto wetu. Ya mwisho nikimalizia, nataka kutuma ujumbe. Wajua hapa Mombasa, Your Excellency, umeingia hakuna maandamano. Hiyo upuzi tuliwachia watu wako na upuzi. Hapa Mombasa hatutaki hiyo maneno. Na tuliwaambia tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Msitujaribu, msitupime imani kukuja kutuletea vurugu hapa. Hapa watu wamekomaa, wanajua ni serikali gani imeregesha bandari. Hawa watu wanapiga kelele kule Nairobi kwa sababu wako na constituency mbili peke yake, Kisumu na Kibera. Hawana constituency nyingine Kenya nzima. Hata huyo Kalonzo Musyoka anafuata Raila Odinga, Ukambani hakuna maandamano. Si ni kweli? Hata huyo Martha Karua huko Kirinyaga hakuna nini? Hawa wote wanaofuata kule wanatoka, hakuna maandamano. Na kama ni sava mahakama ilisema ifunguliwe na walipewa nafasi. Na sava ya Kirinyaga ilionyesha kura ni mbili. Mnakumbuka? Sava ya Kirinyaga ilionyesha kura ngapi? Sasa tufungue sava juu ya kura mbili. Kwa hivyo mimi nataka kumwambia mzee Raila Odinga wa Azimio ambaye ni kiongozi wa upinzani, nataka kukuambia wakati wewe na serikali ya udhalim iliyokuwa hapo awali, wewe na Uhuru Kenyatta mkiwa pale mlituuzia unga shilingi 230. Na tulipopiga kelele, wewe Raila tunakumbuka ulituambia muache kupayuka payuka. Mnakumbuka hiyo maneno?
Serikali ya William Ruto ikaingia, tukatoa unga shilingi 230 mpaka 180 na 70, si ndio? Sasa huyu mzee ni unga ama ni sava anataka? Kama ni sava iko na IEBC, sisi hatuna sava. Kwa hivyo awache kutumia watoto wa maskini vibaya. Yeye hatetei nchi, anatetea tumbo yake binafsi. Mimi nilikuwa ODM life member, mimi najua Raila Odinga vizuri kushinda watu wengine. Ni ubinafsi, na sisi viongozi hatutakubali nchi iteketee kwa sababu ya ubinafsi. Kwa hivyo naibu wa rais pamoja na rais wa Jamhuri ya Kenya, kaeni ngumu. Last time I told the president, don't respond to a mosquito bite with a hammer. Hii ni umbu tu unapiga hivi ikipita. Because he's trying to destroy this country and we are not going to allow him. Nyinyi vijana msitumike vibaya. Niliwaambia mtu atembee na muuza marashi, si ndio? Waswahili wanasema tembea na muuza marashi unukie. Si unaona naibu wa rais? Si ananuka marashi? So tutembee na serikali ya taifa, tujiepushe na mambo mabaya. Bei ya chakula, nina hakika serikali katika kipindi cha miezi mingine, naibu wa rais alikuwa hapa juzi bandari wakati ambapo chakula ilikuwa inaingia. Tunarekebisha dhambi walizofanya hawa watu, na Mungu atatusaidia katika kipindi cha miaka mingine misita, tutahakikisha kwamba hii chakula imeenda chini. Kwa hivyo mimi nasema asante sana. Wajua leo sauti yangu iko chini, saumu mkali sana. So siwezi sema mambo mengi sana. Wanasema asanteni vijana, muende mfanye kazi, murudi hapa, musaidie wazazi wenyu, mujisaidie, mujenge hapa na tusongeshe hii Kenya mbele. Hii ni serikali ya kazi, sio serikali ya Tibim na Tialala. Mungu awabariki.
Asante Mheshimiwa Mohamed Ali, mbunge wa Nyali. I'll be very brief. First, I would just want to congratulate the recruits who are about to embark on their new careers aboard ships across the world. Nataka kuambia pongezi sana, and also take this opportunity to appreciate the work done by Kenya Commercial Bank. Tunakushukuru kwa usaidizi ambao unapatia vijana mabaharia. Your Excellency, 90% of the global trade is maritime based. And the blood and sweat of that trade is done by the seafarers. Seafarers are the blood and sweat of the global trade. Kenya needs to step up and take advantage of the emerging opportunities in the blue economy. And we are glad to have partners like KCB and amongst others who are supporting us to make sure that these young people get the right education so that they can work aboard ships across the world. I want to affirm our commitment at Kenya Maritime Authority that we will support this initiative to grow the blue economy and to ensure that Kenya reaps the benefit of the blue economy across the world. Mine is just to remind the young people that you have been given an opportunity to be ambassadors of this country. When you go to work across the world, you represent Kenyans who are left behind. So if you do a good job abroad, you will open up opportunities for other young men and women who are here in Kenya. So naomba mfanye bidii, muhakikishe kwamba unakuwa mabalozi wazuri, ndio muweze kufungua nafasi kwa vijana wale ambao watakuwa wamebaki hapa nyuma. Yangu ni kuwapatia pongezi, niseme asanteni sana, na kama mamlaka ya bahari, juzi tumekuwa na mabaharia Kwa ofisi kuongea masuala tofauti tofauti. Tumekubaliana kwamba tutahakikisha kwamba hii sekta inasonga mbele kwa kuinua wale walalahoi ambao wako kule chini. Mine, I want to say that this is the beginning of big things to come under the Kenya Kwanza government. Waziri na PS, tunakushukuru sana for the.